Yes, bana, karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, of course. Time yako pekee unapata zile habari zote za burudani kutoka Bongo na nje ya Bongo. Pia mimi ni Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy K, sorry baby, karibu sana kwenye ENEWZ, lakini bado tunaendelea kukukumbusha kucheza tatu mzuka kwa sababu ndio mpango mzima na ni rahisi sana kucheza tatu mzuka. Kama unatumia Vodacom, nenda kwenye lipa kwa M-Pesa, kama unatumia Airtel pamoja na Tigo, nenda kwenye kulipa bill, alafu andika ile namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Ukimaliza hapa,
Of course unaweka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na EATV, so ni kama ni 335 EATV 335 EATV na kwenda kwa kiasi cha pesa kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000 hapo katikati. Jiachie upendavyo, cheza tatu mzua kwenye mkoa wote pote pale ulipo na ushinde.
yeah.
Unacheza tatu mzua kwenye muda ambao ENEWZ hiko hewani, wewe unacheza, sisi tunacheza na tunashinda wote of course. Karibu sana kwenye show. Yes, of course, usipitwe na story kubwa leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Nuh Mziwanda anasema anaumizwa sana na maisha yanayopitia mtoto wake.
Nilikuwa najitahidi kumbadilisha kutoka kwenye maisha yale hadi akawa anaishi vile hadi unawalo watu wanamjua nini.
Heri Muziki naye anasema kwamba mapenzi hayamtesi tena.
Yaani mapenzi mimi hamna bro.
Leo kwenye KKM sasa kutoka katika mitandao, nayo hii video clip fupi inamwonyesha Nandy baada ya kununua Mercedez Benz ambayo ndo gari anatembelea kwa sasa.
Aha. Yeah, man.
Nandy anamkwanja bana.
Nandy ana hela wewe. Anakwambia YouTube pamoja na shows ambazo anazifanya zinamuingizia mkwanja mkubwa kinoma.
Yes. But anyway, amna sponsor, hahitaji sponsor.
Hamna sponsor kweli? Are you sure?
Billnass sana sponsor gani?
Ashamsponsor tayari.
Big Chawa hapa alikuwa na mzinguo of course Nandy.
What a car, cousin. Ding, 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 ding.
Cousin.
Surprise!
Cousin, it's your girl Nandy, aka the African Princess, one and only in TZ.
Nandy, give me a high five. What a high five. Igari mwamala gani igari? Shows au baada ya viewers za ile clip?
Hey, chizi unajua. Shows, YouTube. Yeah.
Isn't it Mercedez Benz?
Mercedez Benz, yeah.
Me?
Mercedez Benz.
Wow, Nandy umetisha sana. Yaani igari mwamala wake sio kibamia kwa ninavyoiona. Igari. Kwanza Amurapa anauliza Billnass yuko wapi?
See you?
You know do.
I know.
Oh yes, asante sana kwa kutupa time yako na kutufuatilia ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. My name is Suzy Guys, Suri Baby, na sasa hivi ni time ya story ya town. Na leo bwana tuko na mtu mzima Nuh Mziwanda, msanii wa Bongo Flava. Mwanzoni mwa mwaka 2018, Nuh Mziwanda kupitia mtandao wake wa Instagram alituonyesha nyumba ambayo iko katika finishing, oh yeah?
Yes, of course yuko kwenye hatua za mwisho za kukamilika jengo lake of course ambalo alijitamba nalo akasema yeye sio mtu wa maneno.
Sio mtu wa maneno, ni mtu wa vitendo. Nyie endeleeni tu kumuona Nuh Mziwanda ana kitu wakati uko anaporomosha majumba.
Yes, so hitmaker huyo wa JK Shupa kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV leo anaongea na kusema kwamba anytime soon atahamia kwenye geto lake ambayo lipo Kivule, na kwamba pia anakerwa sana na maisha ambayo anapitia aliyekuwa mke wake, namzungumzia Nawal.
Oh yeah?
Kuna baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha Nawal akiwa kwenye hali fulani hivi ambayo sio ya kuridhisha sana kwenye mitandao ya kijamii. Yes, lakini pia anasema kwamba anakerwa na maisha ambayo anapitia mtoto wake Anya, na kwamba anytime rekodi yake, nizungumzia record label yake ya Last Born Records itaanza kutoa ngoma, na of course itaanza kumuona of course Nuh Mziwanda sio tu kama msanii ila kama msanii mwenye lebo ambayo inasimamia wasanii tayari.
Aha. Yes.
Nyumba yangu mimi ipo Kivule na bado sijahamia sababu bado sijafanya finishing. Maana kwa nipo katika process za kutafuta kiasi fulani cha pesa niweze kumaliza kufanya finishing. Kwa hiyo bado sijahamia. Kwa sasa hivi nakaa Ilala kwa mamangu, nipo na bi mkubwa tunakaa wote.
Kwa haraka haraka mpaka sasa imekosti kiasi gani cha pesa mpaka hapo ulipofikia?
Sitaki kusema kiasi gani cha pesa imekosti, lakini hakika imekosti kiasi cha pesa ambacho sikutegemea kupata kwenye maisha yangu. Umeelewa? Siwezi kuweka wazi sana hilo sababu pia nilikuwa natuma tu mimi hela. Namtumia tu hela mama, namtumia tu hela mama, namtumia tu hela mama, sababu sisi viwanja na tulishapewaga. Na baba yetu mkubwa alitupa viwanja wote katika ukoo huo, akaniambia kila mtu achukue kiwanja chake. Kwa hiyo nilikuwa kuna urahisi. Kwa hiyo mama akaniambia unafanya show zako hizo milioni 2 3 3 4 unazopata hizo unafanyaje? Unanitumia. Kwa hiyo kama masiara hivyo Mungu kapanga, pia nguvu ya mzazi ipo. Mungu amesaidia kukamilisha kitu kama hicho. Kwa hiyo Very soon nitaweza kuhamia kwenye nyumba yangu ambapo naweza kufanya finish nzuri.
Kutoka Kivule mpaka Dar es Salaam, Dar mjini huku, udhani labda pengine unaenda kujiweka mbali na soko la muziki?
Hapana, sababu Kivule ni Dar es Salaam, ila ni mbali tu na makazi ya mjini ambayo tunaishi, labda Kinondoni, unajua ambao tumezoea kutembea, lakini ni maeneo mazuri, watu wanajenga kweli, na ni maeneo mazuri ya fursa kuweza kufanya biashara labda, sababu kuna vitu bado hamna kama saloon nzuri kubwa hamna. Kwa kuna vitu vingi ambavyo unaweza kufanya kule. Pia ni vyema sana kukaa mbali na mji kwa sababu unakuwa unajiepusha pia na vitu vingi, umeelewa? Kwa hiyo natamani sana pia nihamie kwenye nyumba yangu very soon ikiwezekana. Kuhusu production ya tunafanya na kazi zinakuja. Unajua hata kama nimefanya project za wasanii wengine, lakini huwezi kumforce msanii kuachia project wakati anakuwa tayari ana mipango yake ya kuachia project, umeelewa? Lakini project zipo na wasanii wanaongezeka kila siku, umeelewa? Kwa hiyo ni jambo mwenyewe nashukuru Mungu sasa hivi Aitham ana ngoma, umeelewa? Mr Kesho naye ana ngoma, umeelewa? Tumeachia juzi nyimbo ya Kifo ya Jomeka imefanyika hapa, umeelewa? Ilikuwa kwa ajili ya Agnes Masogange. Kwa hiyo kuna vitu vinafanyika kiukweli, umeelewa? Ila ndio tupo kwenye struggle, umeelewa? Kwa hiyo we have to struggle, we have to be strong tuweze kuhakikisha Last Born Record inafika pale ambapo inatakiwa kufika. Kwa harakati zipo, umeelewa? Harakati zipo na tunashukuru Mungu tu atupe uzima na vitu vingine vinaweza kuendelea. Na kuhusu swala hilo najisikia vibaya kama mzazi, umeelewa? Sababu haikuwa dream yangu mimi mwanangu aishi vile ambavyo yeye anataka yeye aishi. Kwa hiyo sitaki kulizungumzia sana, lakini kiukweli najisikia vibaya, ujue kama mimi babake maarufu najulikana, umeelewa? Pesa mimi ya kumlisha mwanangu ipo, ya kujijenga mwenyewe kimaisha ipo. Kwa hiyo kuna vitu vingi nakuwa natamani mwanangu awe anavipata, mwanangu awe ana ball, ana enjoy, umeelewa, anafanya vitu vingi kama watoto wenzangu, inashindikana sababu za kwake yeye binafsi. Kwa hiyo siwezi kuforce, kama mtoto wa kwangu cool ataniletea, umeelewa, ila kama sio mtoto wa kwangu pia basi hatomleta. Lakini pia mtoto akikua naye anajua kwa kuna baba yangu atakuja atanitafuta tu one day. Lakini jambo pia ambalo linani stress sana. Kwa hiyo end of the day inabidi muachie Mwenyezi Mungu. Mungu ndo anajua kila kitu, sababu babake nipo. Kila siku nasema babake nipo, aniletee mtoto wangu. Hataki kumleta, ndio hivyo inaishia hivyo. Kwa hiyo no way out.
Picha za mama mtoto vipi, unazionaje na unazizungumziaje?
Hayo ni maisha yake ambayo aliyachagua, sababu mimi nilikuwa siishi naye vile. Mimi nilikuwa naishi naye yule kama mwanamke wa mtu maarufu, mwanamke wa celebrity wa Tanzania, umeelewa, ambaye anaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kumbadilisha kutoka kwenye maisha yale hadi akawa anaishi vile hadi unawalo watu wanamjua nini, ana pimp nini, unajua photoshoot nini, sababu ya kumbrand. Kwa hiyo ni maisha yale ambayo aliyachagua mwanzoni. Sasa hivi kachagua maisha mengine, it's cool. Yeye ni mwanamke mzuri, anaweza kufight, anaweza aka move on kwenye maisha yake. Kwa hiyo mimi maisha yake hayanihusu. Kikubwa mimi naumia kuhusu mtoto wangu, sababu maisha anayoishi yeye na mtoto ndo basi anakuwa anaishi maisha hayo hayo, sababu most of the time ipo naye. Yeah.
Lako la mwisho unaambia nini EastAfricaTV E-News hapa, tukuache baba?
Mimi nawapenda sana, nawapenda sana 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 mashabiki wangu, na wasione nipo kimya. Nimeachia hizo track ambazo nilikuwa nimeziachia zilikuwa official released, umeelewa? Kwa hiyo kuna project nyingi zinakuja kutoka kwangu, na sio mimi tu kama nu msanii, kama nu producer pia. Kwa hiyo tunataka tufanye mziki wetu at least uweze kufika sehemu fulani, hata nu baadaye nikija kustaafu mziki nije kuwa legend ambaye nimefanya mabadiliko pia kwenye mziki. Kwa hiyo nipo katika hustle hizo za mziki, wasione nipo kimya, kuna vitu vizuri vinakuja kutoka kwa Nuh Mziwanda. Very soon tunaachia project kwa watu wawe wavumilivu tu. Yeah.
Eti nibadili dini, akibadili atatengwa, nikakubali mimi, kumbe nafanya oh.
Kumbe nafanya oh, mapenzi upofu, hey, mbona nakwenda mbele sioni.
Yes, bana, R&B superstar Harry Muziki amebaki kuwa miongoni mwa wale wasanii wachache kabisa ambao bado wana imani kwenye muziki wao wa R&B na ataendelea kufanya R&B. Hivi karibuni Harry Muziki alipotea kidogo kwenye Bongo Flava na R&B kutokana na masuala tofauti ya mapenzi ambayo alikuwa anapitia na drama za hapa na hapa na ex wake Loveness.
Yeah. Yeah, man.
So kupitia FNL nilizungumza naye akasema kwamba yeye yuko single na nikataka kujua, unajua watu wanaweza wakabaki kuwa single kwa muda mrefu kutokana na maisha yao ya mapenzi ya awali ambayo alipitia Labda ameona bana, bora mimi niendelee kubaki single, umeshanielewa?
Yeah, Oh yeah.
Akasema hapana, he's just single kwa sababu he wants to be single. Leo kwenye E-News ya EastAfricaTV anasema kwamba mapenzi hayamsumbui tena na yuko tayari kurudi kwenye mziki, anachokisubiri ni management yake tu impe go ahead.
Ananiambia muda wa kurelax ushapita, sio? Yaani maumivu yale yameshaisha, sio?
Sikuwa na maumivu mimi.
Umesema hapa unaonekana ulijipa muda kweli.
Of course nimejipa muda kwenye mpaka by the way mpaka sasa hivi mimi niko single. Kwa hiyo bado naendelea kujipa muda.
Mapenzi yanaumiza. Na kati ya vitu ambavyo vinatia stress duniani, mapenzi, pesa na mahusiano ya kikazi. Tumeona mapenzi yamechukua nafasi kubwa sana kwenye maisha yako.
Hapana, labda hatujaelewana labda. Mimi mapenzi, yani mapenzi mimi hamna bro. By the way niko single kwa hiyo. Yani sina tatizo lolote.
Tutumie nafasi hii kutoa wito kwa wasichana ambao wanakuangalia na wanatamani kumiliki penzi lako, na wewe umekuwa msanii bora kabisa wa kuimba. Ungependa kuambia nini ambaye anavutiwa na wewe? Awe na kigezo gani au kitu gani ambacho unazingatia?
Mi kwa sasa nipo single na focus zaidi kwenye kazi zangu na muziki wangu, shule. Kwa hiyo sidhani kama nahitaji mahusiano kwa sasa.
Akitokea ambaye anaweza kusupport kwenye masuala yako ya shule na muziki, awe vipi? Wa staili gani unahitaji?
Hamna bro. Yani kama itatokea basi itakuwa imetokea, lakini sio kwa sasa.
Ndio basi sasa limeshatokea, mimi ndo konda. Abiria wewe wa aina gani?
Hamna hizo sasa, hizo ni preference zangu mimi mwenyewe. Yeah.
Na wala uko tayari kuziweka wazi?
Hapana.
Ila uko tayari kuweka wazi uko single.
Mimi niko single yani niko single sana, yani sana sana, lakini sihitaji kuwa na mahusiano kwa sasa kwa sababu kuna vitu vingi sana bado ambavyo navifanya.
Upo single ila haupo single button, sio?
Yeah.
Sawa, lako la mwisho, taarifa ambazo ninazo ni mapenzi yamekusababisha umekuwa disturbing na ukashindwa kufanya yako mengi. Maraia wamekuwa na hizo ripoti za wewe kukwamisha na mambo yako kimapenzi. Ungependa kuambia nini mashabiki zako ambao faili lako wanalisoma likiwa linasomeka hivyo?
Kwanza kabisa hayo ni mambo ambayo yashapita tayari, lakini pia sijakuwa na stress kwa sababu ya mahusiano, kwa sababu labda nimeachana na mtu fulani. But mimi ninachotaka tu mashabiki wangu waelewe ni kwamba mimi bado nipo na soon kuna project mpya naachia, kwa hiyo wasiache kuendelea kusupport, na pia niko vizuri. Yes.
Yes, bana, hii ni E-News ya EastAfricaTV of course, and it's time for Cheche. Na leo kwenye Cheche tunaangalia ushirikiano, ushikaji na ukaribu wa wasanii wa Bongo Flava
Na wasanii wa band.
na wasanii wa muziki wa dance Tanzania. Umeona bana, je, kwa namna moja ama nyingine ukaribu wao unaweza ukawafaidisha kwenye chochote? Of course, Lichoki aliwahi kusema kwamba sometimes wasanii wa muziki wa dance wanapotea kabisa, wanakuwa wazungumziwi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye habari, kwenye radio, kwenye TV, kutokana na kwamba ukaribu wao na wasanii wa Bongo Flava haupo kabisa.
Mziki wa dansi hauhusiani kabisa na swala zima la bongo movie au bongo flava, lakini muziki wowote unahusiana na swala zima la ubunifu. Kama umeshindwa kubuni mziki wako vizuri na kuandaa mambo mazuri kwenye show zako, kila siku mtu anapokuja kwenye show yako anaona kitu ni kile kile, kwa lazima mziki wako ufe.
Mziki wa dansi haujafa, na bongo movie na mziki wa dansi ni vitu viwili tofauti. Kikubwa mziki wa sasa hivi una changamoto nyingi sana. Wanachotakiwa tu wasanii wajipange, watoe kitu kizuri, wananchi watakipokea. Wananchi wao kazi yao ni kusikiliza mziki mzuri, wanataka mziki mzuri, wanataka entertainment.
Kwanza Blaza Lichoki ni mshauri kitu kimoja, kutangatanga kwa wasanii wa dansi ndo kumeua mziki wa dansi. Bongo Flava wamepambana na hali yao sana, lakini ni watu wawili tu. Leo tunasema Bongo Flava yote iko vizuri, walopambana wawili. Kwa hata yeye najua ni legendary, ni mtu wa muda, apambane, atulie, kwa sababu sasa hivi kuniuliza Lichoki yuko wapi nashindwa kuelewa. Nishaenda show za Twanga 4, Choki simuoni. Jana nimezurura zurura, nimemkuta tena kwenye bendi nyingine, sijui Extra Bongo sijui nini. Hasa hapo unamyumbisha mtu, mwisho wa siku mtu anasema ah, Bora nikae tu nisikizege CD za zamani za Twanga au za bendi nyingine.
Wasanii watakao wajipange, sawa, watoe vitu vizuri ili mradi na sisi pia tusikilize mziki mzuri, tuende tukawasapoti. Hicho ndio kikubwa, lakini mziki wa dansi bado haujafa. Mziki wa dansi bado uko pale pale, mashabiki wako wengi, watu wengi sana wanapenda mziki wa dansi, sawa. Kikubwa tu wasanii wenyewe wanawaangusha mashabiki wao, watoe vitu vizuri. Sisi tupo kwa ajili ya kusikiliza miziki mizuri.
Wanachoangalia wao sasa hivi ni ubunifu, wanafanya kitu gani kwenye mziki wao, iko tu ndio kitafanya wao wazidi kufanya vizuri.
Tukae chini sisi kama sisi upande wa dansi tuseme sasa tunashindwa nini kufika level za wenzetu. Tukijiuliza sisi tunaenda vizuri, hakuna mziki mzuri kama live band. Dance iko juu nakwambia. Ndio maana hata Bongo Flava leo wanapiga mziki kutumia vyombo vya live. Kwa hiyo kasoro yetu ni umoja hatuna.
I love you. Richi mzee wa Tabata.
Yes, of course. Asante sana kwako ambao umetazama ENEWZ ya EastAfricaTV. Endelea kucheza tatu mzuka kwenye muda huu ambao ENEWZ ipo hewani, unacheza wewe na sisi pia tunacheza na wote tunashinda kupitia Vodacom. Unatuma pesa yako kupitia M-Pesa kama ni Airtel au Tigo, unaweka of course, unachagua option ya kulipa bill na kuweka namba ya kampuni ambayo ni 555111. Na kama unataka kushinda unamwambia Suzy achague namba zako tatu za bahati.
Yeah, 257. So I love this number a lot. I don't know why.
Watu wakicheza hiyo namba wasiposhinda 257 EATV.
Yeah.
Baada ya hapo weka kiasi cha pesa, anza na 500, au sio?
Yeah, 500 tu.
Namba za Suzy anza na 500. Zingekuwa ni namba zangu hata 5000, 6000 wewe anza nazo tu. Za Suzy yani hata ingekuwa unaweza kaanza na shilingi 100. Wewe tuanze na shilingi 500 pap, au sio? Ikiingia tu endelea kutumia namba za Suzy.
Oh.
Hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV, zile picha na video kwa ajili ya Hala 5 zinafuata muda huu, right?
Yes, pia sana sana kwake Maznat Salon ambayo anapatikana pande za Mikocheni kwa Osama. Kwa muonekano wangu, I'm looking good. I'm looking, oh my God, I'm so beautiful, eh. Uzuri nao unachangia waga kwa makeup na inakaa sehemu yenyewe. Eh bwana, wana huduma nyingi sana kwa ajili yako, massage, manicure, pedicure, ukitaka kwenda kutengeneza kucha zako, makeup, simple makeup, makeup za maharusi, kila kitu. So hakikisha unafika pande za Mikocheni kwa Osama, kwenye saloni ya Maznat, utapata huduma zote nzuri. Thank you so much guys for your time. Mimi naitwa Suzy guys, Suri Baby, unaweza kunifollow Instagram natumia Susan Bera TZ, lakini pia unaweza kutufollow katika page zetu za
Of course kupitia facebook.com/eatv.tv, we on Twitter kupitia @EastAfricaTV. Asante.
anaitwa Samisago. Mbona hutaki kujisema babu nini? Huyu hapa ameweza kusema haya Auntie Suzy, anaitwa Faria kutoka pande za Vikindu, anawatakia Hala 5 dada zake kipenzi Subi na Leila, bila kuwasahau kaka zake Mwema na Khalid. Udugu si kufanana, udugu ni kupendana. Asante sana. Huyu mwingine anaitwa Nicholas Bernard, anasema anawasalimu baba na mama Mugisha, mama Ivanka, mama Abby, babu na bibi na Auntie Angel, na wapenda sana. Asante sana mtoto mzuri. Oya, tu mwingine ameweza kusema hi Suzy, naitwa Salma, salamu zangu zote ziende kwa familia yangu, nampenda mdogo wangu Shamsa na wengine wote. Aya, anasema anatokea Moro Town pande za Oilicom. Asante sana baby girl.